Okay, ni live on live kutokea Kilimanjaro International Airport. Mimi naitwa John Pazia. Leo hapa kuna mapokezi ya mwimbaji legendary Abednego Peter Hango wa kundi la Abednego and the Worshipers. Anatoka Canada ama alikuwa Canada kihuduma. So atatua hapa na ana story nyingi sana za kushare na sisi safari yake ya Canada live on live kupitia Pazia TV. Mara ya mwisho kabisa tumewasiliana, uliniambia kwamba unakaa kwa miezi 3. Lakini kwanza safari imekuwaje?
Nzuri sana, imekuwa nzuri kabisa.
Naona umeng'aa kabisa.
Kama wewe shavu.
Yes, mtazamaji anataka kufahamu safari yako ya Canada, nini hasa kilikupeleka kule na umekaa zaidi ya miezi 8, nini hasa kilikuwa kikubwa?
Sio zaidi ya miezi 8, nimekaa miezi 8 exactly. Leo tarehe 5. Niliondoka tarehe 4 hapa mwezi wa 6, nikafika kule tarehe 5. Alafu niliondoka hapa kwenye huduma, nilikuwa nafanya huduma, nikafika kule. Na kule nimeondoka kwenye huduma straight nikaenda airport. Kwa hiyo unaona imejirudia. Lakini nilikwenda kwa ajili ya huduma kule. Lakini namshukuru Mungu kwamba huduma imekuwa nzuri, imeendelea kuwa nzuri na inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo huduma ndio ilinipeleka.
Okay.
Sikujua nitakaa hii miezi yote. Mimi nilijua miezi 3 kama nilivyokuambia.
Okay.
Lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu basi Mungu ametaka niendelee kubaki kule kwa huu muda wote.
Okay. Tumeona kuna picha umekuwa ukiposti za shuhuda za watu ambao wametendewa matendo makuu mara baada ya kufanyiwa maombi au kuwafanyia maombi. Hii umeichukuliaje?
Naona tu kwamba wakati fulani wanasema, Waswahili wanasema sio neno zuri sana, lakini ni kama vile kitu kilikuwa cha kwenu huoni kama kina thamani, lakini mtu mwingine anakitamani. Kwa hiyo nimefika kule nimeona watu wana shauku sana. Watu wana shauku sana. Ndio tulikuwa tunasema kwamba walituletea Injili, sasa hivi sisi ndio tunawapelekea Injili. Wana hamu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Na ukiona vile unapata nguvu sasa ya kujiweka sawa. Ya unapata nguvu kuanza kuingia zaidi kwenye kujifunza neno, kuingia kwenye maombi, kutafuta uso wa Mungu ili ukaachilie vitu vizuri. Ndicho kilichotokea.
Okay.
Kwa hiyo nimeona impact kubwa sana. Mungu amefanya sana. Naitwa tu kwenye mahospitali, naenda huku huku na hiki, ndio nimesikia mchungaji fulani yuko hapa, naenda. Umesikia huku na hivi hivyo. Yaani watu wengine wanakuja kufanyiwa maombi pale na vitu kama hivyo. Lakini licha ya hivyo tunaendelea kumtumikia Mungu kwa kuimba.
Okay.
Bado vile vile.
Na ulipata nafasi pia ya kuwa judge kwenye mashindano yale. Ilikuwaje ule mchongo ukaupata?
I say huo mchongo hata mimi sijui mwenyewe yani. Mimi nilikuwepo tu nilipofika kule sijui. Unajua Mungu analeta anasababishaga tu mambo. Hakuna mtu alinijua, hakuna mtu aliniona. Lakini nadhani kulikuwa na tukio, tamasha fulani lilifanyika, mimi nikaenda pale nikaimba wimbo mmoja tu. Wale watu wakasema mbona huyu mtu kama ni wa tofauti? Mbona vitu vyake ni vya tofauti? Wakanitafuta. Kwa hiyo walipokuwa wakiendelea kufuatilia sasa, wakaanza kuuliza na kwa wengine wanaonifahamu, wakaanza kufuatilia na kwenye mitandao huku, wanakuta kina John Pazia wamesema huyu sijui na nini na nini. Wakasema huyu mtu lazima ana impact. Kwa hiyo wakaniita na wakanicheki, wakaona kwamba nina CV zote, yani katika qualifications zao zote wakaona ninafaa. Kulikuwa na watu ambao wameenda shule. Umeelewa? Yaani wameenda shule, ni watu wanafahamika, wamepokea awards zile international awards. Mmoja wa majaji pale amepokea zile international awards. Tulikuwa naye tunajaji naye na it was very good. Ilikuwa ni kitu kikubwa kwa kule na it was very successful. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amenipa level pia hizo zingine.
Unaonaje mashindano yetu ya Tanzania na yale ambayo ulipata nafasi ya kuwa jaji?
Very organized. Kule wako very organized. Hakuna michongo michongo. Yaani kule umeshindwa, umeshindwa. Hauwezi, hauwezi. Kwa sababu kule watu wanakuja wamejifua. Wanafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga. Kwanza jaji mwenyewe unatafutwa kwa qualifications. Alafu wale watu wanaokuja na wenyewe unahakikisha ujitetee vizuri, unaweza kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo hakuna michongo michongo. Mpaka siku ya mwisho decision inayotoka, yani kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Awards zile zinazotolewa kama ni watu wameahidiwa watapewa kitu fulani, within a short time tayari wameshapewa.
Yaani sio kwamba utasubiri mpaka mwaka ndio uanze sijui contract recording sijui ni ukishamaliza tu pale, ukishapewa ile sample check, baada ya muda unaenda unakabidhiwa, unaendelea na maisha yako.
Okay.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia, nataka uelezee kwa sababu umekuwa wewe ni legend kwenye gospel music hapa nyumbani Tanzania na umekwenda kule, utofauti wa muziki wa gospel kule na huku Tanzania ukoje?
Nafikiri tu kwa sababu ya ulimwengu wa aina mbili. Si wanatuitaga sisi ulimwengu wa tatu, kule ulimwengu wa kwanza. Well, kuna vitu kule wako so much organized kwa sababu ya in terms of support, kule watu wana support sana huduma sana. Huku kwetu kuna ukuta mpendwa kabisa upo kanisani, ana hela zake za kutosha, anaweza akasupport tu huduma ya kwako Pazia, lakini anaona kama vile kimsupport Pazia sijui itakuwaje. Lakini kule watu wana support sana mno, kwa sababu pia na wenyewe wanajua serikali, ukisupport serikali nayo inakusupport. Kwa hiyo watu wana support sana. Na jambo lingine ni kwamba watu kule wanajitoa. Wanamuziki mkienda kwenye mazoezi bwana. Mkienda kwa mfano mimi worshipers hapa, vijana wangu wote kila mtu anakuwa na vifaa vyake professional. Unaelewa? Mpiga drum ana drum kit yake ya ukweli. Kwenye mazoezi kila mtu anakuja na vitu vyake. Keyboard zako kama unazo mbili mwenyewe za kutoka nyumbani kwenu. Za kwako hujanunuliwa na mtu. Yaani huko ndio maana. Yaani sio huku unasema mimi ni mpiga piano wa hatari sana hapa mjini, alafu huna hata PSR. Umeelewa? Ndio tofauti yetu kule.
Okay.
Yeah.
Tumesikia pia kwamba unakuwa mchungaji rasmi. Je, hizi tetesi ni za kweli au?
Mbona mimi ni mchungaji tangu muda mrefu eh? Muulize Fanuel atakwambia kwenye kanisa letu la ECC mimi nilisimikwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 5 eh?
Yeah. Okay.
Nilisimikwa kwa mchungaji, lakini mimi sipendi kujitangaza kama mchungaji.
Okay.
Hata kule utanikuta tunajiita Abednego. Lakini swala la mchungaji ndio hivyo, utafanyaje?
Yes.
Lakini tayari kule sasa unatajwa pastor kwa sababu kule pastors wana value kubwa sana kwenye serikali. Ukishakuwa pastor kuna maeneo fulani labda yanahitajika rescue fulani au unahitajika huduma fulani, wanatafuta pastor aliye maeneo ambayo yuko karibu. Kwa hiyo unakuwa registered katika eneo ili ukatoe huduma popote panapotakiwa msaada wa kichungaji.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu kule nitambulike kama mchungaji. Yeah.
So umerudi, utarudi tena Canada au umerudi home sweet home?
Nimerudi sweet home, nitakuwepo hapa kufanya huduma, lakini nitakuwa nafanya huduma hapa na Canada.
Aha.
Yeah, kwa hiyo utaniona kesho nimekaa hapa, kesho nimeenda Canada, kesho nimerudi, nitakuwa kote kote sasa. Nitakuwa nafanya huduma kote kote.
Okay.
Yeah, na kwa sababu hiyo na level za huduma zinabadilika. Mwaka 2018 imeita mimi year of new beginning. Tunaanza upya lakini kwa level zingine. Tunaanza upya kwa level zingine. Baada ya kupata exposure sasa unaenda kwenye level zingine. Ndicho kitu ambacho kinakuja.
Okay.
Yeah.
Thank you very much.
Asante sana.